Rais William Ruto amewatimua mawaziri wote pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi, huku waziri mkuu Musalia Mudavadi na naibu rais Rigathi Gachagua wakisazwa. Ruto ameeleza kuwa hatua ya kuwatimua mawaziri ni kutokana na shinikizo kutoka kwa Wakenya. Ruto akisema kuwa atawashirikisha washikadau mbalimbali pamoja na miungano mingine ya kisiasa kubuni serikali upya.
Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Uvumi wa kupanguliwa kwa baraza la mawaziri ambao ulitanda na kunuswa na wengi sasa ni bayana.
Over the past 2 years,
Chini ya dakika 12 za hotuba yake katika ikulu ya rais jijini Nairobi, Rais William Ruto alikuwa amelivunja baraza lote la mawaziri, shoka la Ruto likiwaangukia mawaziri takriban 21 pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na naibu wa rais Rigathi Gachagua wakinusurika.
I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way.
Ruto alisema maamuzi ya kuwatimua mawaziri yalishinikizwa na msukumo kutoka kwa vuguvugu la kisiasa ambalo lilizalishwa na maandamano dhidi ya mswada wa fedha, ambapo Wakenya walidai mageuzi katika jinsi serikali inavyoendeshwa.
Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point.
Baraza la Ruto ambalo sasa ni kumbukumbu la awali liliwashirikisha wengi ambao walipiga hatua katika kampeni za Ruto kusaka urais. Kutokana na mageuzi ya leo, Ruto ametangaza mikakati ya kuwateua mawaziri wapya ambapo atawashirikisha wadau mbalimbali pamoja na miungano ya kisiasa kutunga serikali upya.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary.
Baada ya kuvunjwa kwa baraza la mawaziri, shughuli za kiserikali sasa zitaendeshwa na makatibu wakuu katika wizara mbalimbali pamoja na maafisa wengineo wa serikali kabla ya serikali mpya kutangazwa. Munene Weru, Runinga ya KU.